Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2020, sisi kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali tumewaiteni hapa ili kuelezea athari za ugonjwa wa COVID-19 kwa wafanyabiashara, sekta isiyo rasmi, hasa wanawake wachuuzi na wale wanaofanya kazi katika masoko. Sekta hii inaajiri watu wengi zaidi, kwani inatoa ajira kwa takriban ya 90% ya Watanzania. Takwimu hizi ni kubwa sana, kwamba 90% ya Watanzania wako kwenye mfumo wa uchumi usio rasmi, tunaita informal economy, na sekta hii inatoa ajira kubwa sana kwa makundi mbalimbali ikiwemo wanawake. Takwimu zinaonyesha kwamba sekta isiyo rasmi ina wanawake zaidi ya 74%, na hawa ni watu ambao wanatoa nguvu kazi katika eneo hilo. 15% ya wanawake pia katika sekta hii wanamiliki biashara, kwa maana ya kwamba wamezisajili na zinajulikana kwamba ni biashara rasmi, na pia 54% ya wajasiriamali ya wadogo na wakati ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wako kipaumbele kama wazalishaji wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, na wanashiriki katika uzalishaji na pia katika mnyororo wa thamani ikiwemo kwenye kilimo, mnyororo wa thamani kwenye huduma na pia mnyororo wa thamani katika biashara. So Equality for Growth imekuwa ikifanya kazi kwa ukaribu na jamii kwa kushirikiana na serikali na katika kuwezesha wanawake katika sekta hii kuwa na sauti moja, kuboresha biashara zao, kuchangia uchumi katika halmashauri zao, lakini pia kupinga vitendo vya ukatili na vikwazo vya kijinsia wanapokuwa katika maeneo yao ya biashara. Katika kipindi hichi cha COVID tumekuwa tukijaribu kukusanya maoni na hadithi simulizi za wanawake katika sekta isiyo rasmi Tanzania, ambavyo tuliviita vitendawili vya corona, simulizi za wanawake sokoni. Na kupitia simulizi hizi za wanawake, shirika letu limeweza kuibua au kuziona changamoto kadhaa zinazowakabili wanawake wafanyabiashara nchini, hasa baada ya kutokea janga hili kubwa la kidunia la COVID-19. Kama mnavyofahamu, janga hili limekuja ghafla, limezikuta nchi zetu, mifumo yetu, mashirika yetu, wanawake wenyewe wakiwa hawajajiandaa. Na kwa kuwa ni janga ambalo limeshajitokeza kwenye nchi yetu, bado tunafikiri tuna jukumu kubwa ya kupambana nalo. Moja, tunapolitazama janga hili kama janga ambalo linaweza kuboresha zaidi mifumo yetu, moja, tutajitahidi kukusanya mafunzo yatakayotokana na janga hili, tutaongeza ubunifu wa kiutendaji katika maeneo yetu, lakini pia tutaweka mikakati ambayo itaweza baadaye, iliwapo janga kama hili litajitokeza wakati wa baadaye, tuwe na uwezo wa kukabiliana na majanga kama haya. Na nadhani hii ndio changamoto kubwa tulionayo kama taifa, kwamba when we take this pandemic positively, tunabeba dhamana kubwa ya kujifunza, kuongeza ubunifu na kuweka mikakati ambayo itatusaidia iwapo janga kama hili litajitokeza tena, basi tutaweza kulinda jamii zetu, na mojawapo ni kusaidia hii sekta isiyo rasmi Tanzania.
Kutokana na janga hili la COVID-19, wafanyabiashara isiyo rasmi, hasa sekta isiyo rasmi ambao tuko masokoni, hususan wanawake, imetuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunategemea wateja waweze kuingia masokoni kuja kununua mboga mboga na baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo tumeshindwa kwa sababu wateja sasa wanakuwa hawaingii, kwa sababu kuna baadhi ya mahoteli yamefungwa na kazi nyingi zinakuwa hazifanyiki. Na ukiangalia kutokana na miundombinu ya masoko yetu, wanawake wengine hawaji masokoni kutokana na kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo wanawake wa sekta isiyo rasmi hususan masokoni tumepata athari kubwa. Ukilinganisha kwanza, hawa wanawake wanakuwa na mikopo kwenye mabenki. Kwa hiyo unakuta athari imewapata kwa kutokupata marejesho, kurudisha kwa wakati. Wameshindwa kurudisha mikopo kwa wakati kutokana na kutokufanya biashara. Na ukiangalia pamoja na kwamba wanafunzi wamerudi, lakini ile biashara ilikuwa inamsaidia ili kuweza kupata ada ya mtoto kwenda shule. Na shule zinapofunguliwa inabidi ni lazima aende na ada shuleni. Sasa kutokana na COVID-19 anajikuta shule zinafunguliwa, hana ada ya kwenda kulipa shuleni. Alafu kuna changamoto nyingine pia hata kwa watu ambao hawana nyumba. Si kwamba wafanyabiashara wote ambao wako katika sekta isiyo rasmi wana nyumba, wengine ni wapangaji. Bado imekuwa ni changamoto kubwa, hawana kodi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inafanyika tathmini ifanyike hata kwenye sekta isiyo rasmi, hususan masokoni, kwa sababu pia wao wanalipa ushuru, wanaingiza pato la taifa.
Tunaishukuru serikali kupitia halmashauri zake kutoa mikopo ya halmashauri isiyokuwa na riba. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa masokoni, hususan wanawake, tumepata hiyo mikopo. Tunaomba serikali kupitia halmashauri zake, kutokana na hili janga la corona, tunaomba wasisitishe kutoa hiyo mikopo kwa sababu tumeathirika sana. Wakisitisha hiyo mikopo tutazidi kuathiriwa. Kwa hiyo tunaomba na zile fomu zilizojazwa za mikopo waziongeze kidogo, kwa sababu ni mikopo isiyokuwa na riba, na wamama wa masokoni tupate unafuu. Pia tunaomba halmashauri zilegeze masharti, kwa sababu kumekuwa na milolongo mingi sana unapofuatilia hii hela isiyokuwa na riba. Kwa hiyo tunaomba halmashauri zilegeze masharti ili wafanyabiashara wadogo wadogo tupate hiyo fursa ya hiyo mikopo isiyokuwa na riba, angalau na sisi tujikwamue kutokana na hili janga la corona, tumeathirika sana.
Na pia tunapendekeza kuwa wafanyabiashara wa sekta isiyo rasmi wengi wao hutumia simu banking. Tunatoa ushauri wa huduma za kibenki kupitia mitandao, kupunguza gharama za kutuma na kupokea pesa, kutumia mitandao ya simu na kiwango cha kutuma pesa kiongezwe. Halmashauri zote nchini ziendelee pia kuwawezesha vikundi vya wanawake na vijana katika utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya miradi ya biashara ambazo zinachangia kumuinua mwanamke aliyoko katika sekta isiyo rasmi hususan katika masoko. Vile vile tunaomba Benki Kuu imedhamiria kuwezesha taasisi za kifedha kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha ukwasi ili zitoe mikopo yenye riba nafuu kwa wananchi, na kwa kufanya hivyo Watanzania walio wengi wataweza kukopa kwa riba nafuu, hivyo kuboresha shughuli zao za kiuchumi.